Muhali gani wapenzi wetu wa ATN, karibuni sana katika kipindi hiki cha majadiliano. Kwanza kabisa kama kawaida tu ningependa kushukuru wewe mpenzi mtazamaji kwa kutazama kipindi hiki cha majadiliano. Najua kwamba kipindi hiki kimekuwa baraka kubwa sana. Kwani napata SMS nyingi sana kusema kwamba hii ni Bible study zako katika manyumbani mwenu, kwa sababu sometimes weekdays huwezi kwenda kusali kanisani au uko mbali au uko kazini, lakini usiku ukisharudi unafungua ATN na tazama kipindi hiki. Nashukuru sana kwa kutuandikia na pia kwa kunitia moyo. Namwambia wenzangu hapo, wachungaji wangu, kwamba hao pia wametiwa moyo. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Karibuni sana watumishi wa Mungu.
Asante.
Kwa kweli kipindi hiki kimekuwa baraka kubwa sana kwa watu wengi. Wanasema kwamba hapo kuna wachungaji kutoka makanisa mbalimbali, na tuko na mixed grill tofauti tofauti, ufunuo tofauti tofauti, na lakini Mungu yule yule.
Mm. Amen.
Haleluya. Kadiri Roho Mtakatifu anatusaidia, kwa sababu hapo tunategemea Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu, ambaye anatukumbusha yale ambayo ameshatufundisha. Kwa hiyo sio kwa ufahamu zetu, akili zetu au kwa nguvu zetu, lakini ni nguvu yake. Haleluya, ambayo anatuwezesha kwa kuzungumza au kujadili mada ambayo tulikuwa tunaendelea pia au tulikuwa tunafanya kila wiki katika jina la Yesu. Okay. Tunaendelea na kuhusu ufufuo. Tulizungumza pia wiki iliyopita ufufuo ni nini. Sasa leo tunataka kuzungumza kuhusu kwa nini ufufuo ni muhimu. Kwa nini ufufuo ni muhimu? Si ndio? Tumesema tumejadili.
Yes.
Kwa nini ufufuo ni muhimu?
Mm.
Ehe. Kwa hiyo wasikilizaji wote ambao wanatazama, sometimes unashia Yesu amefufuka, Yesu amefufuka. Lakini kwa nini? Lazima ujue kwa nini kufufuka kwake Yesu Kristo ni muhimu. Kufufuka kwa Yesu Kristo ni muhimu. Kwa nini? Unaona? Sasa hii ndio sasa itasaidia sana kwa itatuimarisha imani yetu kwake. Kweli tumeamini au tunaamini katika imani yetu ambayo Kristo ndio sasa amekufa na amefufuka. Okay, niko na mgeni wangu hapa ambaye alikuwa siku nyingi sana, dada yangu, sijui mdogo wangu, sijui.
Na dada yako.
Yeah, yani siku nyingi sana tumemiss. Nashukuru sana, alikuwa na kipindi chake Uponyaji ni Haki Yako, mwalimu mzuri sana. Kwa hiyo watu wengi wamefurahi sana kipindi chako.
Namshukuru Mungu. Amen.
Wanataka urudi hewani tena.
Namshukuru. Amina. Kwa neema ya Mungu.
Okay, sasa basi karibu. Tumesema kwa nini ufufuo wa Yesu ni muhimu sana.
Amen.
Kasa kufufuka, tumesema kufufuka kwa Kristo Yesu, si ndio jamani?
Yeah.
Hiyo hiyo, karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini ufufuo ni muhimu? Kwangu mimi, kwa uelewa wangu na kulingana na imani zetu, ufufuo, bila kuamini habari ya ufufuo, ina maana huwezi kuona udhihirisho. Udhihirisho wowote wa nguvu za Mungu unaambatana na ufufuo. Unapoangalia katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 na ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema, narudia, Wafilipi 3 na ule mstari wa 10 anasema, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Kwa hiyo unapoamini habari ya ufufuo, ina maana ndipo utakapomjua, ndio unaweza ukaona udhihirisho wa nguvu zake, kile kilichoambatana na ile nguvu iliyosababisha Yesu akaweza kutoka kaburini. Unajua haikuwa rahisi kwa akili za kibinadamu. Inawezekana isiwe rahisi. Wanadamu wanaweza wakazuia, wakaweka vizuizi kama walivyofanya kwa Bwana Yesu, wakaweza kumwekea mawe wakidhani kwamba hawezi kutoka. Lakini kwa sababu ya ile nguvu, unajua ile nguvu inayoambatana na kuamini habari ya ufufuo inasababisha kuondoa chochote kile kizuizi chochote akiwezi kushindana na ile nguvu. Na ndiyo maana inatakiwa kila yeyote yule aamini habari ya ufufuo.
Akishaamini habari ya ufufuo ndipo ataweza kufaidi matunda yanayoambatana na ufufuo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Asante sana Pastor Joyce. Umeeleza mzuri sana hiyo, kwa nini kufufuka kwa Bwana Yesu ni muhimu sana. Okay. Hapa nimesema that I may know him and the power of his resurrection, kwa sababu kwa kweli imani yetu sasa, kwa sababu tuna nguvu sasa hivi kwa kuhubiri, kwa kusimama kwa ujasiri, kwa sababu tunajua nguvu ya ufufuo ni mojawapo.
Amen.
Basi ngoja nisikilize kwa upande wangu hapa kwa Pastor Imelda, anasemaje?
Asante Pastor kiongozi, nami niungane na mjumbe aliyetangulia ya kwamba nguvu ya kufufuka kwake Yesu Kristo ni ya muhimu sana kwenye maisha yetu. Na ndio maana unakumbuka wale makuhani na wale waliomsulubisha waliwaambia, walienda kwa Pilato wakasema hivi, nendeni, tunataka tukaweke walinzi pale, kwa sababu alisema atafufuka.
Aha. Yes.
Atafufuka.
Na akasema sasa akija kuchukuliwa na wanafunzi wake ama akifufuka, huu itakuwa ni mbaya zaidi.
Ndio. Yes.
Ndiyo.
Kwa hiyo shetani ina maana kwamba alikuwa hataki Yesu afufuke.
Yes.
Kuna kitu alikuwa anakizuia.
Yes.
Anakiogopa.
Na hili ndio chimbuko, naweza kwamba ni chimbuko la ushindi wa mwanadamu.
Amen.
Pasipo Yesu kufufuka, hatuwezi kuzungumza kuhusu ushindi juu ya dhambi,
Ndiyo.
Yes.
Ndiyo.
Yes.
hatuwezi kuzungumza ushindi juu ya uovu, hatuwezi kuzungumza ushindi juu ya kazi za ibilisi ambayo ni magonjwa, mateso na kila aina
Ndiyo. Ndiyo.
Yes, yes.
ya kitu ambacho kiko duniani ambacho ni cha ibilisi. Na ndio maana linatimia neno lile kwamba yeye alidhihirishwa ili akazivunje kazi za
Ndivyo. Yeah.
Kazi za Ibilisi.
ibilisi. Na Kristo alipofufuka, ndio hapo nguvu zake zilivunja kazi za ibilisi,
Haleluya.
Mm.
kama alivyosema, ni chanzo, ni chimbuko la
Yeah. Mm.
Yes.
ushindi kwa
Okay.
Haleluya.
mwanadamu.
Ni chimbuko la ushindi kwa mwanadamu.
Amen.
Mm.
Amin.
Wow, ni kweli kabisa.
Mm. Mm.
Hapa kidogo ambayo iligusa hapa kweli ni very very powerful pale ambapo ulisema kwamba ijapokuwa hawa ambao walimsulubisha Yesu wao wakawa wakatili kwa Yesu, si ndio walifanya?
Mm. Mm.
Lakini something inside them, kama alisema siku ya tatu nitafufuka, kidogo alikuwa na hofu.
Mm.
Ndio maana anasema
Walikuwa
Mm.
nitahakikisha kwamba nitaweka nani ulinzi, hakikisha kwamba kuna mlinzi pale pale
Walinzi.
ndio
kwenye kaburi
Mm.
kaburini.
Mm.
lake, ili mtu asiondoe ile mawe sijui nini pale, ili wamtoe nini mwili wake. In fact there was some kind of fear.
Mm.
Yes.
Yeah.
There was some kind of fear.
Yeah.
Na kuja kwa Askofu Zakaria, ilikuwa kuna a kind of fear. Unaona, kwa sababu ilikuwa a kind of fear, sasa imesababisha wao waliweka askari, lakini hata kama ukiweka askari,
Mm.
Atatoka.
kwa sababu how can you, oh my God, he is so powerful. Yani Mungu mkuu, I mean, kama alisema katika neno lake na atafufuka.
Mm.
Mm.
I say, nasema je, askofu wangu Zakaria?
Topic hii ni nzuri sana sana sana.
Ndio, ndio, ndio.
Watu wengi hawaelewi, ndio wamefanya kwamba Pasaka ni sikukuu ya kawaida, lakini sio sikukuu ya kawaida ya kufufuka kwa Kristo Yesu. Ilikuwa ni kuleta mapinduzi kwa mwanadamu baada ya kumtoa katika mauti kumuingiza katika uzima wa milele. That was the meaning of Jesus dying on the cross and he was raised from the dead. Sasa tunataka tu niseme kwamba kama tukijua concept ya kwamba Yesu Kristo alikufa akazikwa akafufuka kwa ajili ya nani?
Yeah.
Hiyo ndio kitu cha msingi cha muhimu kuweza kukiassess.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu kwanza tunaona jinsi ambavyo Mungu alitupenda sana sisi wanadamu.
Mm.
Ilimchukua Mungu kwa utaratibu wa mahesabu yangu miaka 3996, akitafakari namna gani ya kumrudisha mwanadamu katika uzima wa milele.
Mm.
Mm.
Na 4 BC Yesu akazaliwa, akakaa miaka 33 na nusu. Lakini ninachojifunza zaidi kwa ajili ya Pasaka juu ya kifo chake, Mimi huwa na appreciate wakati mwingine na limit sana. Kwa sababu gani? Ilifika wakati Yesu akakata tamaa, akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe.
Ndio.
Mapenzi ya Mungu alikuwa ni mimi au sisi na dunia nzima watoke mautini waingie uzimani.
Yes.
Na ndio maana Yesu alipokuwa pale msalabani wakati kata roho alisema imekwisha.
Mm.
Amen.
Yeyote amwaminie ajapokufa atakuwa anaishi.
Yes.
Mm.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ina maana kwamba kufufuka Bwana Yesu kuleta nguvu fulani ambayo ilikuwa haipo, hata shetani mwenyewe alishindwa kuizuia nguvu ile.
Yeah.
Amen.
Mm.
Lakini bado watumishi wa Mungu, watu wanadamu wanaifurahia sikukuu ya Pasaka kama kitu cha kawaida.
Mm.
Ni ushindi ambao hauwezi kuelezwa katika vita vyovyote vya kiroho, kwa sababu Yesu alikuwa vitani kwa ajili yetu sisi.
Mm.
Amina.
Hatimaye saa za mwisho pale msalabani alipokuwa ameshinda.
Sasa kwa ajili yetu sisi, manake umesema kwa ajili yetu sisi.
Ndio, wanadamu wote Yesu alikufa kwa ajili yao. Lakini kuna condition kwamba ili utoke mautini kuingia uzimani lazima uamini. Maana yake lazima uamini mshindi ili ushirikiane naye katika ushindi, alafu utembee katika instruction au maagizo yake kwamba unahitaji uishi vipi.
Lakini in short alikufa na akafufuka kwa ajili ulimwengu mzima.
Mzima, ndio.
Unaona?
Ndio.
But manufaa ni kwa ajili ya sisi ambayo tumeokolewa, tumeamini.
Amini. Yes. Maana yake ushindi hauji kwa mtu yeyote yule, sio kwa ajili ya dunia nzima. Ushindi pale kwa kufufuka kwa Bwana Yesu kunakuja baada ya wewe kumwamini Yesu Kristo.
Amen.
Mm.
Unatoka mautini unaingia uzimani. Kila yeyote aniaminie mimi, kama maandiko matakatifu yanenavyo, ajapokufa atakuwa anaishi.
Yes. Amen. Asante sana Askofu Zakaria. Ya, umeeleza vizuri sana. It's very important kwa wasikilizaji wote ambao wanatazama, kwa nini kufufuka kwa Bwana Yesu ni muhimu.
Mm.
Kwa sababu sio kama tunasherehekea sikukuu ya Pasaka kwa sababu ya kusherehekea, lakini there is something significant ambayo alitufanyia, ambayo ndio maana tunasema kwamba kwa wote ambao wanasikiliza, nataka kuuliza Pastor Mweta hapa.
Mm. Yeah.
Okay. Kuna wengine wamesema, umesema Yesu amefufuka. Yuko wapi? Hatuoni. Na nazungumza something real.
That's right.
Mm.
Yeah, something real. So Bwana hatuoni.
Yeah.
Amefufuka yuko wapi? Yuko wapi? Unaona? Kwa hiyo naomba tusaidie hapo.
Aha. Asante sana. Nikianzia kidogo hapa ambapo mtumishi wa Mungu amemalizia, ni kwamba ukiangalia kwanza kabisa utaona kwamba tunapozungumzia umuhimu wa hili tukio lililotokea miaka 2000 iliyopita, tunaweza tukaanza kugusa hali ya mtu binafsi. Yaani hali ya mtu binafsi. Ukisoma Zaburi ya 14 mstari ule wa pili, Biblia inasema Mungu toka mbinguni alichungulia wapi? Duniani, aone ni nani amchaye. Yaani kwa maneno mengine, Mungu aliangalia nani ambaye ana hofu ya kumcha yeye Mungu au kumwabudu yeye. Lakini akasema hakuna hata mmoja la. Na Mtume Paulo akafafanua sana hicho kipengele akasema wanadamu wote walipotea kabisa, wote wameoza. Kwa hiyo kwanza, ili uweze kuelewa umuhimu wa ufufuo wa Yesu Kristo na ili tueleze yuko wapi, lazima tujue ile hali yetu ya kwanza ilivyokuwa. Ndio maana sasa ukisoma Warumi sura ya 5 mstari wa 12 anasema kwa sababu hii Mungu alionyesha pendo lake kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Sasa Yesu alipokuja sasa duniani alitolewa ili kutusaidia sasa kukaa kwenye ile hali ambayo Mungu angeweza kutuona. Kwa hiyo kwa mawazo kwanza ya kufikiri kwanza lazima tuelewe kwamba kuna namna ambavyo Mungu anamuona mwanadamu. Na ndio maana akaweka utaratibu na mpango wake wa kuturejesha kama wengine walivyoeleza watumishi wa Mungu kwamba kuna utaratibu Mungu aliuweka kuturejesha kwa hali yetu tuliyokuwa nayo. Tulikuwa tufai. Na mwisho wa mambo hayo au maisha hayo ilikuwa ni jehanamu milele, ni kupotea milele. Hata kama tulikuwa na dini tungeabudu vipi, ingekuwa ni kupotea milele. Sasa Yesu akaja kwetu ili kuchukua sasa ile adhabu yetu. Na ndio maana Isaya 53 anasema alichukua adhabu ya amani yetu. Kwa hiyo akapigwa, kwa kupigwa kwake ili sisi sasa tuwe tumepona.
Pona, yes.
Unaona hiyo? Kwa hiyo alichukua adhabu yetu. Sasa Yesu alikuja kutoka mbinguni Akachukua mwili wa kibinadamu ili achukue ile hali yetu ya dhambi, ile hali yetu ya kupotea, ili kusulubisha sasa ule mwili wa dhambi. Na ndio maana ya kifo chake. Haina maana alishindwa kwamba walimshinda wakamuua, hapana. Yaani ilikuwa ni purpose kabisa kwamba aje duniani achukue mwili tulio nao, ingawa yeye hakutenda dhambi, lakini achukue dhambi zetu katika mwili huo afe kwa ajili yetu.
Yeah. Yeah.
Halafu sasa ya sana sana
Hii ni upendo wa ajabu sana. Ajabu. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye amewahi kufanya namna hiyo.
ya na yeye mwenyewe akalieleza hilo akasema, nitatiwa mikononi mwa wanadamu na wataniua, lakini baada ya siku tatu nitafufuka.
Kufufuka, yes.
Kwa hiyo unaona wale wanawake walipoenda sasa pale kaburini, walipokutana na malaika aliwaambia kama alivyowaambia kwamba atafuka, mtakutana naye mahali fulani. Na sasa Yesu sasa sio kwamba alifufuka ili aendelee kuwepo sasa, maana tayari ameshatuachia mlango wa kuingia. Ndio maana Biblia inasema yeye ndiye njia, kweli na nini na uzima.
Kweli na uzima.
Kwa hiyo ametuachia tayari mlango. Kwa baada ya kuimaliza kazi ya msalabani pale na kufa pale na kuzikwa, alizika ule mwili wa dhambi, halafu akafufuliwa. Neno la Mungu linasema tupate upya wa uzima. Kwa baada ya kufufuka kwake Yesu alitokea tu ili ushahidi kwamba amefufuka kama tangazo la ushindi, lakini baadaye alipaa kwenda mbinguni.
Yeah, amen.
Na alienda kufanya nini? Kutuandalia sasa, maana hapa hatuna umilele duniani. Dunia imeshaharibika, haina mahali pa kuishi milele. Kwa hiyo Mungu ameamua kutuandalia sasa maskani yake iwe pamoja na sisi. Kwa hiyo Yesu alienda.
Sasa swali langu jibu basi.
Yes.
Unajuaje yuko hai? Watu wanauliza yuko hai kwa wapi?
Okay. Oh yes.
Kuna dini nyingine, nashukuru kwamba kuna dhehebu nyingine, dini nyingine wanatutazama pia.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo wanataka kujua sisi tunaongea nini.
Oh yes.
Unaona eh? Kwa ni vizuri pia wajue.
Yeah.
Kwa sababu Yesu uko wapi? Sasa mmeshafufuka uko wapi?
Mm-hmm.
Hata hivyo tunaamini kwa imani, si ndio? By faith, si ndio?
Ndio. Mm.
Kwamba Yesu yupo au amekufa, si ndio?
Mm.
Kwa imani hiyo, si ndio kila kitu.
Yes.
Lakini tukiangalia, nisijibu, wewe ujibu kwanza.
Mm. Okay. Sasa ninajuaje yuko hai? Najuaje yuko hai? Jambo la kwanza ni maandiko matakatifu yanayotuthibitishia kwamba Yesu yu hai.
Ndio. Mhm.
Kwa sababu ukisoma Mathayo 28 mstari kuanzia wa kwanza pale, watu walioenda, wale wanawake walioenda kaburini wakakuta kaburi liko wazi na wakakuta pale mwili wa Yesu haupo, na malaika akatokea kuwathibitishia kwamba Yesu hayupo hapa.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kwenye Luka anasema, kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu?
Mm.
Amefufuka na amewatangulia kwenda Galilaya. La pili, alijidhihirisha pia
Hapo point ambao wasikilizaji, sikilizeni. Kwa nini natafuta aliye
Ni hai.
hai
hai katika
Katika
katikati ya wafu.
Wafu.
wafu? Manake wafu wote wameshakufa, lakini yuko hai.
Amen.
I say wow. Ehe.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo Mungu anaendelea kuthibitisha kuwepo kwake hai.
Kazi hapo, hii nzuri sana hii. Yeah.
Katika Injili hii ya Mathayo ukisoma sura 28, ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 7, inaonyesha kwamba baadaye ameenda akawatokea wanafunzi wake. Wale wanafunzi ambao waliuawa mbele yao na akazikwa mbele yao, sasa anawatokea kwamba amefufuka.
Mm.
Tena malaika alisema kama alivyowaambia mtakutana naye wapi?
Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna udhibitisho mkubwa wa kimaandiko, lakini lingine ni hilo lilolisema pia.
Kabisa.
Sasa si tunaamini katika neno la Mungu kwamba neno la Mungu ni amini na kweli.
Yes.
Hatuna mahali patakapotuthibitishia chochote isipokuwa kwenye neno.
Yeah. Amen.
Hata kama watu watasema mtu akiombewa ataenda mbinguni, lazima tupime kwa nini?
Kwa neno.
Neno.
Kwa neno. Neno ndio linalotuthibitisha. Kwa hiyo kuna uthibitisho wa kimaandiko unaoonyesha dhahiri kwamba wale wanawake walikuta mwili haupo na walinzi walikuwa wanalinda, kwa maana kwamba haujaibiwa kama walivyosema, maana walikuwa wanalinda.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Lakini pia la pili, aliwatokea wanafunzi wake wakamuona na akasema nao, na akapaa akiwa mbele yao wanamuona, akapaa kwenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Kwa hiyo yuko hai.
Amen. Asante sana, asante sana Pastor Meto kwa kueleza vizuri sana kuanzia mwanzo. Unajua sisi kila siku tunasoma neno. Nakuja kwa Pastor Abraham. Kila siku tunasoma neno. Lakini tunasema tunajua neno, tunasoma same word. Lakini Ile kitu ambayo kitu kidogo inatoka, it makes something significant. Kama ulisema kwamba why looking for the dead among the living?
Yes.
Yeah.
Unaona, we have read the scripture,
Yeah.
Yes.
but when you wakati tunajadili namna hii, something very touchy, si ndio?
Yeah, of course, yes.
Yes.
Why looking for the
They live.
dead among the living?
Really. Yeah.
Wow.
Mm.
The living is Jesus, si ndio?
Yes.
Mm.
Yeah.
Na pia neno pia ambayo umesema kwamba faith comes by hearing and hearing what? The
And hearing by the word
The word of God.
word of God.
of God.
Kila mtu ana imani yake, si ndio? Kila mtu ana imani.
Mm.
Wahindu wana imani yao kwa vitabu yao, Bhagavad Gita, Waislamu vitabu vya Quran, na sisi Wakristo Biblia, imani, si ndio?
Mm. Mm.
Yeah.
Karibu Pastor Abraham.
Asante mchungaji. Na mimi ningeomba niongezee katika mjadala huu mambo mawili yanayohusu ufufuo huo.
Ndio.
La kwanza, kufufuka kwa Yesu kunatupa somo la kwanza, sadaka ile aliyeitoa kwa ajili ya dhambi yetu ilikubaliwa na Baba. Baada ya kukubaliwa ndio pale anarudi, anafufuka kwa maisha mapya. Jambo la pili tunalopata katika eneo hilo na kufufuka kwa Yesu kunadhihirisha imani yetu. Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza 15 nadhani mstari wa 17.
17 hiyo hiyo nilikuwa nimetaka kusoma hiyo.
10 anasemaje?
17, labda tusome hiyo, nilikuwa nataka kusoma hiyo hiyo.
Anasemaje?
If Christ is not risen, your faith is futile. You are still in your sins.
Yeah.
It's very powerful scripture.
Mm.
Nasema kama Kristo hakufufuka, imani
Mm.
Nani yenu ni bure.
yenu ni bure.
Na tungali wafanya dhambi.
Na bado tuko katika dhambi.
Mm.
Tuko katika dhambi. Maana yake kufa kwake na kufufuka kwake
Mm.
kunatupa uhalali wa kuwa watu ambao Mungu amesamehe dhambi zao, kwa sababu sadaka ile ilikubaliwa na Mungu ya kifo chake.
Yeah. Mm. Mm.
Ndio unaona anafufuka na imani yetu iko pale pale.
Yeah.
Na maandiko yanasema hivi katika Efeso, hapo ndio tunaingia Efeso 3.
Mm.
Anasema na Kristo sisi ambao wanamwamini anaishi ndani yetu kwa imani.
Mm.
Mm.
Kwa imani anaanza kuishi ndani yetu.
Mm.
Lakini kufufuka kwa Yesu huku ni somo kubwa kabisa.
Yeah.
Ni faida kubwa ambayo tunaipata sisi ambao tunaamini katika Yesu Kristo.
Mm.
Tunaamini yale aliyoyasema ni ya ukweli.
Mm.
Alisema nitakufa nitafufuka, na akafufuka. Na kwa nini alifufuka? Warumi 1:4 anasema alifufuliwa kwa nguvu. Huo ulikuwa udhihirisho kuonyesha kweli ni mwana wa Mungu huyo, alichokisema ndio cha ukweli kabisa.
Yeah. Mm.
Cha pili, kufufuka kwake na sisi kunatupa imani ile, na sisi tutafufuliwa, kwa sababu yule aliyemfufua
Mm. Mm.
Yes.
na sisi yule ndio baba yetu, na
Mm.
Ndio.
sisi atatufufua ile siku ya mwisho ile.
Yes. Yes. Yes.
Sasa hapo kuna mambo ya msingi kabisa yenye lazima tuyasimamie, na maandiko yanatupa hivyo,
Mm.
Mm.
maandiko yanasema hivyo,
Yes.
Yeah.
na yale Mungu aliyoyasema, Yesu aliyoyasema ni ya ukweli kabisa.
Ndio.
Mimi nina uhakika, sina wasiwasi, kwa sababu kama aliweza kufufuka kweli yote ataweza kutufanyia.
Mm.
Oh, yes.
Yeah, kabisa kabisa.
Yote ataweza kuyafanya katika maisha yetu.
Amen.
Kwanza la kwanza, ukimkubali, ukitubu, dhambi zako nazo zinafanya nini?
Ndio. Zinasamehewa.
Zinaondoka.
Yes.
Sasa tukaja kwa lile neno la kifo. Yesu alikufa kwa ajili ya watu gani? Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote, lakini
Ulimwengu mzima.
Mm.
Yeah, yeah.
ulimwengu mzima. Lakini baada ya kifo chake akasema atakayekubali hili
Yes.
Yeah.
atabadilishwa viwango aingie kwenye katika ufalme wa mbinguni.
Yeah, ufalme wake, yeah.
Hapo ndio tuna kazi hii ya kuhubiri Injili.
Yes.
Mm.
Tunahitaji watu wakubali ili tuwe wengi mbinguni, tusiwe wachache, tuwe wengi mbinguni ili utakao kumuimbia Jehova. Hilo ndio jambo la msingi sana.
Yeah.
Na bado sisi kazi ipo kanisani, si ndio?
Asante.
Mm.
Siku hizi sasa watu wengi sana wamesharidhika sana kusali tu kama watu wa kawaida, kusali.
Mm. Yeah.
Yani wameridhika tu kama kuna watu 50, 20 kanisani, yani kama ni family.
Eh. Yeah.
Yani hii ya kushuhudia tena, ile nguvu ya kushuhudia tena imeshapotea.
Mm, inakuwa.
This is a big problem, lakini lazima turudi, tusiwe na watu binafsi, because sometimes we are so selfish.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Tumesema wokovu ni ya kwetu tu, lakini sio wengine.
Mm.
Lakini kazi tunayo Ametuachia kazi.
Yeah. Mm.
Kweli tunafanya kazi hii ni muhimu sana.
Yeah.
Kitu kikubwa sana nitakuja kwa mchungaji Mhina. Kazi ambayo ametupa Yesu wakati alikuja, Mungu ametuma Yesu. Kwa wasikilizaji wote ambao wanatutazama, sisi wote tunajua kwamba Mungu ametuma mwanae kwa kuokoa mwanadamu na kuleta ukombozi.
Mm. Ndio.
Sasa ameleta Yesu kwa kufanya sisi wote kwa wanafunzi wake, si ndio?
Yeah.
Na Yesu wakati ameondoka ametuachia maagizo.
Ndio.
Maagizo kwamba mimi na wewe na yeye na yule afanye nini? Afanye kazi yake.
Yeah.
Sisi ametuachia kama disciples.
Ndio.
He came to make disciples, and then when he left, he left us our job to make disciples of men. Unaona, kwa hiyo sisi kazi zetu kufanya nini? Kufanya wengine kwa wanafunzi.
Mm.
Mimi sichoki hata kushuhudia mtu hata leo.
Amen.
Hata mimi pia.
It is my cup of tea. Sijui nisema, it's supposed to be a cup of tea
Yeah. Yeah.
Amen.
of every pastor.
Really?
Yeah, exactly.
Because you really have a heart, you must have a heart for souls.
Yeah.
Wewe sema wewe ni mchungaji lakini huna hiyo ile mzigo kwa ajili ya roho za watu.
Mm.
I say hapo
Mm.
Upendo umekwisha.
upendo, yes.
Mm.
Hapo of course it comes with upendo, kwa sababu jinsi Mungu ametupenda,
Upendo.
Yeah.
ametuma mwanae, na sisi kama wachungaji pia lazima tupende
Mm.
Tuwapende
Yeah,
watu wasiingie
watu.
kabisa kabisa.
jehanamu.
Yes.
Amen.
You understand me?
Mm.
So hata mpaka leo nahubiri.
Mm.
Sio kama watumishi msikaa madhabahu hawahubiri, watu wanashuhudia.
Uh-uh.
Yeah.
Nikiona mtu yoyote kwanza nauliza, ehe, unasali wapi?
Mm-hmm.
Naenda wapi? Nauliza kila kitu.
Mm.
Amen.
Sawa sawa.
Ni muhimu sana kwa sababu unahakiki, kwa sababu Mungu amekuletea wewe sasa.
Mm. Yes. Mm.
Sometimes huwezi jua baadaye huyo jamaa hayupo.
Ndiyo.
Ni kweli.
Atakuuliza wewe umefanya nini?
Mm.
Unaona, kwa hiyo mimi opportunities yoyote, mtu nikikuta mtu yoyote, I will ask.
Yeah. Amen.
Hata kama driver yako amekuja na wewe, nitauliza.
Amen.
Mimi na hiyo nani, tuache, yani kiburi tutapeleka wapi?
Yeah.
Tuko kwenye madhabahu yetu, tuko kwenye nani yetu, tuko yani sawa, it's okay, but nothing compared to your life with Christ.
Mm. Mm.
Jesus laid down his life.
Mm.
Yesu aliweka maisha yake.
Aliweka maisha yake chini, we have to do the same thing.
Mm. Mm.
Labda niongeze sister, hilo hilo, mimi as a bishop nashuhudia na watu wengi nyumbani kwangu wamekuja wameokoka, tunafanya ibada kila siku jioni.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kushuhudia, kila anayempa Yesu maisha anakuwa mwanafunzi wake, anatakiwa awaambie watu habari za Yesu aliyefufuka ili nao wamwamini, wajoini naye kwenda mbinguni.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Yeah.
Amen.
Thank you.
Asante sana. Sasa Pastor, hapo ni muhimu sana, kwa lazima tuhubiri Injili. Pastor Muhina, karibu sana.
Asante sana.
Kwa tumezungumza sana hapo kuhusu umuhimu kwa nini yani kufufuka kwa Bwana Yesu ni muhimu sana. Ya, karibu sana.
Asante.
Kwa wengine ambao wanatutazama ambayo hawajajua Yesu bado, wengine wanaenda kanisani kwa kusali, lakini hakuna ile personal relationship na Mungu. Unajua ni tofauti kuwa na personal relationship na yeye na kuwa mtu wa dini kwenda kanisani.
Mm.
Naomba utusaidie hapo.
Yeah. Kitu kikubwa kabisa ambacho lazima tukijue katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ni swala zima la uhai kwa ajili ya wale wote ambao wanamkubali na kumpokea kwa Bwana na Mwokozi wake. Kwa hiyo baada tu ya sisi, unajua wote tulikuwa gizani, ulimwengu wote tulikuwa gizani.
Mm.
Yesu alikuja kuwa nuru ya ulimwengu. Akakaa kwa muda ule, akafundisha na hatimaye akapanda msalabani. Kufa kwake na kufufuka kwake kuliibua kitu kinachoitwa Agano Jipya. Sasa hili Agano Jipya limeanza rasmi kwa nguvu kubwa kwamba tumetolewa mautini, tumeingizwa uzimani. Kwa hiyo kuishi kwetu katika maisha yetu haya ndani ya Kristo, tunaishi tukiwa wapya. Kwa hiyo Yesu yuko ndani yetu, amefufuka ndani yetu. Kwa hiyo tunaishi tukiwa wapya ndani ya Agano Jipya. Kwa hiyo kuhubiri kwetu, kama ulivyouliza senior pastor, kuhubiri kwetu au uhusiano wetu na Mungu ni wa muhimu sana kuliko chochote. Unajua mapokeo ya kidini yapo sawa, lakini yamekuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya uvivu na uzembe.
Na kuto kumtafuta Mungu baada tu ya kuwa tumeokolewa. Kujua hii neema kwamba Mungu ametupa neema kubwa, na hii neema tunatakiwa tuweje. Tunatakiwa tutembee katika viwango vikubwa tukimwakilisha Mungu jinsi alivyo hapa duniani. Sasa namna ya kumwakilisha ni kuonyesha jinsi alivyo na nguvu na mamlaka yake kupitia kufa na kufufuka kwake. Kwa hiyo tunaishi chini ya mapenzi yake. Ndio maana kuna ile sala alifundisha Yesu akasema kwamba katika kusali kwenu salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa hiyo hapa tuko ndani ya ufalme wa Mungu. Na kikubwa kabisa ambacho tunatakiwa wote tunapokuwepo katika hali ya kumtumikia Mungu, tumtumikie katika viwango vya kumwakilisha katika dunia hii kwa ufalme wake hapa duniani. Yeye ni mfalme wa wafalme, ni kichwa juu ya kanisa na sisi ni mwili wake. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kutembea katika mapenzi yake tukimwakilisha jinsi alivyo hapa duniani. Kwa hiyo huo ndio uwakilishi mzuri wa kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Vinginevyo tunakuwa tunafanya bla bla ambazo zinaleta tu shida ya kidini ambayo baadaye tunajichanganya humu ndani katikati ya maandiko na tunakosa kufanya vizuri vile ambavyo Mungu anataka. Anyway, sijui kama nitakuwa nimejibu vizuri.
Yeah, naomba niongezee hapo.
Hapo ndio.
Unajua Biblia hii watu wengi tunaisoma kama gazeti.
Mhm.
Tunatakiwa tuisome kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kumjua Kristo na kujua maana ya kufufuka kwake Kristo.
Mm, yeah. Ndio. Mhm.
Paulo ni mtumishi mmoja ambaye alikuwa so unique katika ufahamu wake.
Mhm.
Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Paulo anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu
Mm.
Mm.
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya.
Mm. Mm.
Mm.
Kuwa ndani ya Kristo Yesu maana yake nini? Maana yake kumvaa Kristo, kutembea katika maagizo ya Kristo. Sasa nikiendelea
Mm.
Kuwa Kristo.
kumvaa Kristo, yaani unakuwa sio wewe unaishi isipokuwa Kristo Yesu aishi ndani yako.
Mm. Put on Christ.
Yes.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo anasema kwamba si hivyo tu, anasema lakini vyote vyatokana kwa Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Mhm.
Kwa hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Yeah. Yeah.
Mm.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo.
Mm.
He was a mediator, Jesus.
Mm.
Naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabia makosa yao, naye ametetea ndani yetu neno la upatanisho.
Mm.
Ndio.
Kabisa.
Yes.
Hii ni message moja kubwa sana.
Yes.
Yes.
Yes. Mm.
Kwamba kumbe ukiamini ufufuo, kifo na ufufuo wa Yesu Kristo, unakuwa ndani yake.
Yes.
Ndiyo.
Mm.
Unakuwa sio wewe unaishi,
Amina.
Yes.
na yale yote aliyafanya yeye unayavaa wewe,
Mm.
Mm.
unafanya. Kama alikuwa na upendo kwa ajili ya watu wenye dhambi, na wewe utakuwa na upendo kwa ajili ya watu wenye dhambi.
Yeah.
Yesu hakuwa selfish kwa ajili ya kuja huku duniani.
Mm.
Alikuwa na uchungu kwamba singependa kuona watu hawa wakienda motoni.
Mm.
Akasacrifice himself, akaja duniani akakaa, hatimaye akafa kwa ajili yetu sisi.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba imetupasa na sisi yule mtu ambaye yuko ndani ya Kristo Yesu awe na uchungu kama ulivyokuwa Kristo Yesu, kama ulivyosema Senior Pastor, kwamba lazima tuangalie kwamba wokovu wetu si kitu, au maisha yetu tunayoishi si kitu.
Ndio. Mm.
Lazima tumvae Kristo, tufanye mapenzi ya Kristo ili watu wasiende motoni.
Hallelujah.
Ndio.
Amen.
Yeah.
Asante sana ile maandiko ambayo tulikuwa tunasoma sana, tulikuwa tunahubiri sana.
Mm.
Kwa wengine umesha kariri hiyo maandiko Korinto ya pili
Yeah.
17.
17.
5:17.
Yeah.
If anyone is in Christ, a new creation, the old is gone, the new has come.
Mm.
Lakini kwa topic hii ambayo tunajadili, ile maandiko ni very powerful.
Mm.
Yeah.
Mm.
Very powerful.
Mm.
Nakuja kwa Pastor Imelda. That maandiko very powerful. Kwa nini nimesema hivi? Kwa sababu mtu kama ukishapokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, there's something different significant ambayo Mungu amefanya.
Mm.
Something kiungu. Tukisoma Rumi 8, imesema nini? Therefore there's no condemnation for those who are in Christ Jesus.
Mm. Mm.
Kiswahili inasema
Hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu.
Hakuna hukumu ya adhabu katika Kristo Yesu.
hakuna hukumu ya adhabu kama hao walioko ndani ya Kristo.
Ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu. Walioko katika Kristo Yesu.
Kwa hiyo ina maana kwamba Kufufuka kwa Kristo.
Yeah.
Okay? There is a power of resurrection. Kwa nini kufufuka kwa Bwana Yesu ni muhimu? Kwa sababu imetusaidia sisi sasa wale ambao tumeokolewa kama ile Korinto tulisoma,
Swali.
Mm.
na hatuna nini?
Tuna hukumu tena.
Hukumu tena. There's no condemnation. Wow.
Mm.
Kuna wengine bado wanaishi katika, ijapokuwa wameshaokoka, lakini wanafikiri bado walikuwa na condemned.
Hukumu.
Mm.
They still feel, yani hawana uhakika.
Hawana uhuru, wanaendelea kuwa katika utumwa,
Mm.
Yeah.
Mm.
kama vile watu wanaweza kuwa katika nchi yao uhuru wamepata, lakini maisha yao yana remember the past.
Mm.
Exactly.
Mm.
Exactly.
We are not for the past, we are for the future.
Exactly.
Yes.
When we know that, and then maisha yetu
Yeah.
Yeah.
yanakuwa constructive na tunaamini hivyo.
Yeah.
Yeah.
Asante sana Pastor Melda, karibu.
Amen. Na mimi niungane na askofu ya kwamba lazima tuamini kwamba Kristo alichokifanya pale msalabani, alafu akafufuka ni muhimu sana.
Yes, yes.
Kule kufufuka ni ushindi kama tulivyosema.
Mm.
Na aliondoa ile hukumu ya mashtaka. Aliondoa dhambi zetu zote kama umemwamini. Sasa wale ambao wanaendelea kuishi kwenye hatia ni kwa sababu hawajajua labda nguvu ya ufufuo na nguvu ya maandiko.
Ndio maana wanaishi katika hukumu tena.
Mm.
Yeah.
Kuna Wakristo ambao wanaenda kanisani lakini bado wanafikiri kwamba Mungu hawajasamehe dhambi zao. Umewahi kukutana na mtu yote?
Na watu wengi sana.
Watu wengi sana wanafikiri kwamba bado hajasamehewa.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nafikiri Pastor, ni kwa sababu hawajajua nguvu ya maandiko. Na ndio maana nilikuwa nasema kwamba yamkini ndio maana hili tendo la Pasaka tunalikumbuka kila wakati.
Mm. Mm.
Kila wakati. Unafahamu kitu kama kinarudia mara kwa mara kina umuhimu.
Yes.
Mm.
Kama fundisho, na nafikiri pia labda ni high time kwa kanisa sisi tufundishe ili fundisho, maanake haya ndio mafundisho ya msingi.
Yes.
Yeah.
Yes.
Mm.
Haya ni mafundisho ya msingi kabisa, kwa maana tusipoyafundisha haya watu hawatajua kazi ya msalaba na kazi ya ufufuo wa Yesu Kristo.
Yes, yes.
Kwa hiyo mimi nafikiri basi kama kanisa na kama watumishi wa Mungu ni muhimu tujue kwamba haya ndio mafundisho ya msingi.
Mm.
Kwa sababu hata ukija ukiangalia Kristo alipofufuka alisema, Biblia inasema kwamba wanafunzi wake kwa sababu ya hofu ya Wayahudi.
Mm.
Unafahamu kuna watu wanaishi chini ya hofu mpaka sasa.
Mm.
Ameokoka lakini yuko chini ya hofu.
Yeah, yeah.
Mm.
Na hao ndio wanaosema kwamba bado anaendelea kuhukumiwa. Ana hofu ndani. Yesu akaenda akajifunua kwao, akawaambia amani
Mm.
Iwe kwenu.
Yeah.
iwe kwenu.
Mm.
Na Biblia ikasema kwamba wakaondokana na ile hofu, wakapata
Hofu.
Mm.
amani.
Amani.
Wakaona ni kwamba kweli Kristo amefufuka.
Mm.
Mm.
Ile nguvu ya ufufuo ikawaondolea hofu, ikawaondolea mashaka. Kwa hiyo na mimi nizungumze na ndugu msikilizaji ambaye yamkini una hatia ndani ya moyo wako.
Mm.
Yesu amefufuka.
Mm.
Na kama umempokea Yesu Kristo, amekuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, amini ya kwamba umesamehewa,
Mm. Mm.
Mm.
uko huru, endelea katika kuishi katika ushindi,
Yeah. Amen.
Yeah.
Mm.
liamini neno hili na
Yeah.
Amen.
utauona uhuru wa Mungu na utaona uhuru wa Yesu ndani ya maisha yako na utaendelea kuishi katika ushindi.
Kabisa. Amen. Amen.
Amina.
Yeah.
Amen.
Wow.
Yes.
Asante sana. Ushindi inapatikana kupitia Bwana Yesu peke yake, si ndivyo?
Yeah.
Nakuja kwa Pastor Joyce. Pastor Joyce hapa, Pastor ameeleza kidogo na nasubiri kamera kwako. Pastor alihubiri, alisema kidogo, hii ni muhimu sana kwa sababu
Haleluya.
Mm.
Sana.
wokovu ni kwa kila mtu.
Mm.
Wasikilizaji ambao wanatutazama, haijalishi yuko katika dini gani, Bwana Yesu amekufa kwa ajili yako wewe.
Mm.
Hajafa kwa dini yeyote, dini imetengenezwa mwanadamu, lakini amekufa kwa mwanadamu wote.
Mm. Mm.
Okay, rangi zote.
Zote.
Wakati wa Roho Mtakatifu ameshuka, Pale watu wa Babeli waliongea lugha tofauti tofauti. Kwa hiyo ina maana sisi wote basi tuna lugha tofauti tofauti tunayo pia.
Haleluya.
Yesu amekufa kwa hao wote pia na sisi wote kama
Amen.
Amen.
tukisema tunaongea nani watu kama watu wa Babeli ni lugha tofauti tofauti, yani pia Bwana amefanya amekufa kwa ajili ya sisi wote, kabila yote, dini, yani dini imetengeneza mwanadamu, anybody, yani everybody, every religion, Hindu, the Muslim, wapagani wote ambayo hawajapokea Bwana kama Bwana na Mwokozi ya maisha yao.
Mm.
Kwa hiyo ndugu zangu, hapa kuna muujiza.
Kwa kweli.
Karibu.
Asante. Asante mtumishi wa Bwana. Kwa kweli mimi na hii topiki au jambo tunaloliongelea ndio hasa ndio msingi wa Ukristo.
Yes, yes.
Yeah.
Yes.
Msingi wetu ule Ukristo uko hapo. Na laiti tungejua siri iliyo nyuma ya nguvu za ufufuo na kile kilichofanyika, tusingekuwa tunataabika.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ninapoendeleza kwa mtumishi wa Mungu Maboya alichokisema katika Wakorinto wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 21. Wakorinto wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 21, neno linasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, yani mimi na wewe,
Yes.
Yeah.
ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo unapoangalia, yani yeye alifanyika dhambi. Alisema watu wengi wanatembea chini ya hukumu. Na huku maandiko yalisema kwamba ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Mm.
Na ukirudi kwenye Wakolosai 1:15 anasema tumehamishwa.
Yeah.
Tunapokuwa tumeokolewa tunahama kutoka kwenye ufalme wa giza.
Yeah.
Kwa hiyo tunaingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake.
Mm.
Ina maana kwenye ufalme wa nuru.
Mm.
Sasa hatuwezi, kama nilivyotangulia kusema, kuona maajabu, kuona udhihirisho, kuona uzuri wa Ukristo pasipo kuamini habari ya ufufuo, habari ya kufa kwake na kufufuka kwake.
Ndiyo. Mm. Mm.
Alifanya haya kwa sababu yetu sisi. Ndio maana maandiko yalirudi kusema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kosa maarifa.
Na anasema wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu.
Mm. Mm.
Ufinyo wa kumjua Mungu na kufahamu kile ambacho alikifanya, au nyuma ya msalaba au nyuma ya ufufuo, kuna nini kilifanyika, kwa sababu ya nini, kimetupa faida zipi, kimeleta mambo yapi kwetu, ametufanyia nini.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana unajikuta tunatembea chini ya kongo la hofu, chini ya kongo la kwamba mimi sijasamehewa wakati nimesamehewa.
Mm.
Inatufanya tusijue haki zetu.
Mm.
Tukijua haki zetu katika Kristo, ametufanyia nini, na vitu vyote tumepewa bure kwa kupitia yeye.
Ndiyo.
Hatuna chochote, hakuna efforts ya mtu au bidii yoyote ya mtu ya kuweza kukusaidia wewe kupata chochote.
Kweli. Yeah. Mm. Yeah.
Ni kwamba ni wewe kuamini. Yani ndio maana tunahitaji uamini, yani kumwamini Yesu Kristo anavyosema, mimi ndiye njia, kweli na uzima.
Amen. Ndiyo.
Au ukiniamini, ukishaamini tu wewe tayari umeshahesabiwa haki.
Amina.
Amen.
Umeshastahilishwa.
Amen.
Kwa hiyo tuko mahali, yani mahali ambako kanisa au inahitaji watu wote kujua nyuma ya ufufuo, nyuma ya msalaba, tayari ukombozi tumepata
Mm.
Amen.
Amen.
na tayari tumeitwa wana wa Mungu, tumestahilishwa.
Amen.
Kwa hiyo una uwezo wa kumwambia Mungu Baba.
Amen.
Ndio maana hata wanafunzi wakati ule Bwana Yesu alikuwa anafanya, anaomba yeye, wanaona maajabu, mambo yanatokea.
Mm. Mm.
Hatuwezi kuona mambo yakitokea, hamna udhihirisho bila kujua hili.
Mm. Mm.
Wakamuuliza, walikuwa wanashangaa, mbona sisi inakuwa ni rahisi? Mtu anakuja anamwambia, wewe mko wangapi? Toka, tuko mataifa. Wakimuona tu wanakimbia, kwa sababu yeye alijitambua. Tunahitaji watu kuwatambulisha kama watumishi, na sisi tujitambue, na tukishajitambua, ndio maana akamwambia labda sisi hatujui kuomba.
Mm.
Akasema msalipo sema Baba. Ufufuo umetustahilisha kumuita Baba.
Mm.
Baba yeyote, mzazi yoyote
Yes. Yes.
Yeah.
anajali, mzazi yoyote analinda, mzazi yoyote anatoa, mzazi yoyote anataka mtoto wake awe na maisha mazuri.
Ndio. Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo lazima tufikie kujua kwamba Mungu ni zaidi ya baba.
Yeah. Mm.
Akiwa zaidi ya baba, Ushindi ni hakika.
Amen.
Akiwa zaidi ya Baba, yani tutafurahia huu wokovu.
Mm. Mm.
Unajua udhihirisho, mtumishi aliuliza, mtumishi wa Mungu ukajibu ile swali, akasema watajuaje, watamjuaje Yesu au kwamba Yesu amefufuka?
Mm. Mm.
Ukatoa mfano ukasema kwa kupitia maandiko yanayodhihirisha ufufuo, We aliwatokea na zaidi kwa matendo yale anayoyafanya, mtu anaanza kushangaa, hivi inakuwaje?
Mm. Mm. Mm.
Sisi tunapata hivi, unaona watu labda wengine wanaogopa, wengine unaona waogopi, ni kwa sababu wanamjua Mungu wao.
Mm. Mm. Amen.
Najua nguvu za ufufuo zilizo ndani yangu haziwezi kuruhusu hili jambo likaja kwangu.
Mm. Mm.
Amen.
Anasema nitakuokoa na mambo mabaya, mabaya hayatatukaribia. Kwa hiyo tunapokumbatia, tunapoamini, hasa kuamini, yani chanzo cha mambo yote ni kuamini.
Mm.
Kuamini.
Amen.
Kabisa.
Chanzo cha miujiza yetu ni kuamini. Unachokiamini ndio unachokupata. Na hata ukiona anasema tunachokiamini ndio tunachokisema.
Ndio.
Na ninachokiamini siwezi kusema tofauti na ninachokiamini.
Mm.
Maana maandiko mengine anasema kimtokacho mtu ndicho kilichoujaza moyo wake.
Amen.
Kwa hiyo the way tunavyoendelea kuamini na the way tunavyoendelea kulisoma neno la Mungu, unajua kuna viwango vya kuzuia mtu ile unaposema hofu.
Mm. Mm.
Neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako,
Yeah.
utalisema. Unajua kilichoujaza moyo ndio kitakachosemwa.
Ndio. Ndio kitakatoka.
Yeah.
Mm.
Sasa kiwango tumefika mahali kama alivyosema, ni kama tumekuwa familia, hata makanisani tumekuwa familia fulani, kwa sababu ule moto, nafikiri kumjua Mungu zaidi, unapoendelea kumjua Mungu zaidi, tunapoendelea kumjua Mungu zaidi, na mambo mengi ya maajabu yanatokea na maombi yanapungua.
Yanatokea. Mm.
Unajua kuna mambo mengine ambayo tunayaombea hatupashi kuyaombea kwa
Mm.
Yeah.
sababu sijui kwamba ni ya kwangu. Ni kama mtu anaomba nguo wakati nguo ni ya kwake.
Mm.
Tunazo haki kwa kupitia msalaba.
Mm.
Tunazo haki kwa kupitia kumwamini Kristo.
Amen.
Yes.
Tunazo haki kwa kupitia kufufuka.
Mm.
Amen.
Kwa hiyo ufufuo umetukirimia vitu vingi, tunawakaribisha hata ambao bado kuingia.
Amen.
Amen.
Ni kwamba mlango iko wazi.
Kabisa.
Milango iko wazi, kuna faida. Kuna faida, na hizo faida sasa tuzianze sisi wenyewe, zianzie kwa wale ambao tumetangulia kuiona hii nuru.
Amen. Ni kweli.
Pale ambayo ulirudia ile swali ambayo nimeuliza Pastor Mweta ile.
Ndio.
Kuna jibu ipo katika Rumi 8 mstari wa 10 ambaye is very very powerful scripture.
Ndio. Warumi 8.
Tusome hiyo.
Haleluya.
Rumi 8 mstari wa 10. If Christ is in you, the body is dead because of sin.
Mm. Yeah.
Hey, wow.
Amen.
Na Kristo akiwa ndani yenu,
Ehe.
Mwili.
mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Wow.
Amen.
Yeah. Can you imagine?
Unaona?
This is very powerful. Mpe 11.
11 inasema, 11 inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu,
Hiyo tena naipenda sana. Aliyemfufua Yesu katika wafu. Yes.
Ehe.
yeye alimfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa
Yeye
Ndio.
roho wake anayekaa ndani yenu.
Wow.
Amina.
Very powerful.
Sana.
Sasa hapa amesema if Christ is in you, kama Kristo yuko ndani yako, mwili wake umekufa kwa sababu ya dhambi.
Ndio.
Ina maana ndio maana tuna dhamira hapa ambayo Roho Mtakatifu anatufanya ni kuna tofauti. Kweli kama Yesu amefufuka, ndio kwa sababu amefufuka. Ndio maana sasa mwili wetu imekufa kwa dhambi.
Kwa dhambi.
Dhambi.
Tuko na vitu ambavyo tuliwahi kufanya, wazinzi, wa uongo, washarati, yani wafanya kivitu, we don't do it anymore kwa sababu ameshakufa.
Haviwezi. Tunakuwa mwilini Bwana.
Kwa sababu huwezi kuwa na mabwana wawili ndani
Mabwana wawili no,
Yeah.
yako.
nuru na giza no.
Mm.
Yeah, I say.
Lakini ukisoma senior pastor katika hiyo Warumi 8 mstari wa kwanza anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Amina.
Hiyo ndio nilisoma, nimesema sasa hivi, yeah.
Amina.
So watu tuwape na scripture aseme, kwa maana
Nimesema yeah.
Warumi 8:1.
sheria ya roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Amen.
Yes, uhuru kabisa. Tuko uhuru kabisa.
Tuko huru. Tuko huru.
Kuna tofauti, sio automatic. Ndio maana amesema hivi, kama unajua Yesu amefufuka, kwa sababu kuna mabadiliko ndani ya mwili wa kila mwanadamu.
Mm.
Ukisema mwili wa Kristo, huwezi kusema mwili wa Kristo kwa sababu wengine ni tofauti, wengine bado wana kama tulisema kwamba what they are still living in condemnation. Kwa nini wanaishi katika hukumu?
Hukumu ya adhabu.
Yeah.
Kwa sababu kuna vitu ambayo hawajaachia.
Hawajaachilia.
Yeah.
Kwa hiyo kuacha ni ngumu.
Ndio maana hawezi kuacha.
Kwa nguvu zake hawezi.
Hawezi. Naenda kwa Pastor Mwita.
Okay.
Yeah.
Pastor Mwita, unasemaje?
Na mimi nilikuwa nataka kweli hapo mahali paongelee, sababu ni kweli Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na alifufuka, na tayari sasa tumepata mlango wa kumuona Mungu.
Amina.
Tunaweza tukaishi maisha ambayo ni yale ambayo Mungu anayataka, kwa sababu tayari tumefunguliwa mlango.
Yes.
Ndio.
Amina.
Sasa kuna kitu ambacho ni muhimu sana kwa wale ambao tayari tumekwisha kumkabidhi Yesu maisha.
Mm.
Kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2, maneno ya Mungu yanasema, nitasoma kwa haraka kidogo pale. Anasema hivi kwenye waraka wa Petro sura ile ya 2 mstari wa kwanza anasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote, kama watoto wachanga
Asante. Ndio.
Mm.
waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa,
Yeah.
Mm.
ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Mpate kulia wokovu.
Amina.
Kwa hiyo kumbe baada ya kumwamini Yesu sasa nguvu zake zimeshaingia ndani yetu. Roho wake tayari uko ndani yetu.
Ndiyo.
Sasa kuna kuhitaji kujijenga katika yeye, kwa maana kumjua, kwa sababu kabla hujamwamini Yesu ulikuwa shetani alikuwa amejenga ukuta maishani mwako. Ndio maana ulikuwa huamini ukweli. Hata pale wakati mwingine mtazamaji, inawezekana ulikuwa bado hujaokoka, lakini unafikiri hivi inawezekanaje? Kuna ukuta ambao uko mbele yako. Sasa unapochukua hatua ukafanya uamuzi ukamkubali Yesu maishani mwako, kama askofu alivyosema kwamba sasa tunapokuwa ndani ya Kristo tunakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Haleluya.
Kwa hiyo unahitaji kukulia.
Wokovu.
Kwa hiyo ina maana nini unachokifanya unaendelea?
Lakini lazima aamini kwamba ya kale imeshakuisha.
Yes, yameshakwisha.
Sasa watu wengi wa kale hawajakwisha kwa sababu bado wananyang'anya na vitu vidogo vidogo.
Sasa
Ndio maana hapa ulisoma katika Petro amesema acha hiyo ile tabia yetu
ya
Kuna laana kwetu.
zamani, tulikuwa hiki na hiki na hiki, si ndio?
Ya ni kama kusema kwamba sasa usikubaliane tena na hayo ya kale,
Yes.
Yeah.
Familia yetu.
bali sasa anza kujenga mambo mapya, kumfahamu Kristo kwa ndani.
Amina.
Ayubu, kwenye Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani,
Uwe na amani.
Amen.
ndivyo mema atakavyokujia.
Yes.
Amen.
Amina. Amina.
Asante sana Pastor Mwita, umeeleza vizuri.
Haleluya.
Tuache tuende kwa Pastor Abraham.
Naam.
Tumesema kwamba lazima tuache nini kwa wasikilizaji wote ambao wanatutazama, bado hujachelewa.
Amen.
Amina.
Okay, bado hujachelewa. Kama unaenda tu kanisani kwa kuenda kanisani, kama hujasimama katika wokovu wako vizuri, kuna tofauti kabisa. Kama Kristo yuko ndani yako, mwili wako umeshakufa katika dhambi
Yeah.
Dhambi.
Yeah.
yote, dhambi pamoja na hizi ambayo tulisema usijui usharati, wasengenyaji, sijui
Ndio.
Vyote vyote vyote.
nini, uongo ni
Mwongo.
Ongo.
yote. Lakini leo bado watu wanasema uongo ndani ya kanisa. Sisi wachungaji tuna kazi kubwa sana. Yaani kazi kubwa sana, hata kuondoa vitu.
Ni vitu vya kawaida hivyo.
Yaani tuna kazi kubwa sana. Bwana atusaidie kabisa.
Amen.
Amen.
Amina.
Yeah, Pastor Abraham, karibu.
Asante mama. Maneno ya msingi yamezungumzwa hapa, inabidi watu wawe makini na kuyafuatilia kabisa, kwa sababu haya ndiyo yanayotusaidia. Mambo haya ya wokovu ni safari ambayo tunaenda nayo kabla hatujafika kule, tunaenda tunabadilishwa kila siku, kila siku, lakini kitakachotusaidia ni Yesu kumupa nafasi ndani ya mioyo yetu. Naomba tuangalie Efeso 3 mstari wa 16 na 17. Waefeso mlango wa 3 mstari wa 16 na 17. Naomba msomaji anisomee pale.
3:16 na 17
Naam. Au tuanzie wa 14.
Biblia tuanze 14.
Tumalizie 17.
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa.
Unaitwa.
Awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Ndani utu wa ndani unaendelea.
Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina la msingi katika upendo.
Akae mioyoni mwenu kwa imani. Ningependa sana hapo Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, sio vichwani vyenu, sio miguuni mwenu, mioyoni mwenu.
Mwenu.
Watu wengi Yesu wanamjua vichwani, lakini hajaingia mioyoni mwao.
Yeah.
na tuna watu ambao wana shida hili. Hatuwezi tukaachana na mambo yale tukawa na uhuru, kwa sababu tunapasha tujue jambo moja. Yesu alipokuja kufa msalabani pale, alichukua, ya Kiswahili inasema akachukua dhambi. Dhambi ile ndiyo iliyokuwa namfanya muovu shetani kuwa na nguvu juu ya maisha yetu, kwa sababu hiyo ndiyo ilikuwa nampa uhalali. Yesu akaja akaiondoa. Sasa kiliyobaki ni kitu ambayo cha kutishia tishia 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 hivi. Lakini ukiwa na Yesu, ukimpokea Yesu ndani ya moyo wako, anakupa ujasiri na uhodari ndani yake. Waefeso 3, Waefeso 6:10, uwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Yeah. Ndiyo.
Hapo ndiye itakayotuwezesha, kwa sababu tunabadilika.
Mm.
Kumpokea Yesu haimaanishi shetani amekufa.
Mm.
Hilo ndio watu wanapaswa wajue.
Mm.
Ukimpokea Yesu haimaanishi shetani amekufa pale, amezikwa. Hapana, atabaki pale, atakuwa anakutumia majaribu.
No, no.
Mm.
Lakini ukiwa na Yesu na uhodari,
Atakuwa active zaidi kuhakikisha kwamba sisi tutoke kwenye imani yetu.
Mm. Yeah.
aha, sasa
Tunarudi nyuma.
Eh, yes.
inabidi na sisi tuwe hodari. Yesu tumupe nafasi awe
Yeah.
Mm.
mwongozi, dereva
Yeah.
Yeah.
wa maisha. Ule mstari ambao tumesoma Warumi 8, hilo litatusaidia sana.
Ndio. Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Asante sana Pastor Muhina, kuna dakika moja tu labda utatusaidia neno moja kabla tunafunga kipindi.
Kitu kikubwa sana ambacho lazima tukielewe ni kwamba Agano la Kale, pale mwanzo kabisa tunaona Mungu alivyokuwa akizungumza akitoa adhabu kwa nyoka na mwanamke. Akawa anasema kwamba uzao wa mwanamke utamponda huyu nyoka kichwa. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuja kurudi kwetu sasa ni kwamba wakati Yesu Kristo alipokuja kufa na kufufuka kwake, ameturudishia ufalme, yale mamlaka ambayo Adamu alikuwa nayo
Amen.
Mm.
mwanzoni. Kwa hiyo hiyo ndiyo nguvu ambayo tunayo. Kwa hiyo tunamiliki vitu vyote, tunatembea katika uweza na mamlaka yake ya namna ya tofauti sana katika
Yes.
Yeah.
maisha yetu, lakini kupitia kufa na kufufuka kwake Yesu.
Amen.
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 Hallelujah.
Asante sana Pastor Muhina. Lakini kuna nini? Kukufa na kufufuka kwake
Kufufuka,
Yeah.
Bwana Yesu Kristo peke yake.
Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Haleluya. Na sisi tunatumaini baada ya kifo sisi pia
Amen.
Mm.
tutafufuka.
kufufuka kabisa.
Parapanda talia, na sisi pia watu wa kwanza ambao wameokoka, ndio kaburi litafanya litafunguka, tutafufuka naye.
Go.
Ndio maana nasema hivi kwa wasikilizaji, naomba tusicheze na wokovu wetu, tuwaimarishe wokovu wetu kweli.
Mm.
Kama umeokoka, simama hapa.
Hallelujah.
Neno tumesoma Rumi 8:10 imesema nini? Kama Kristo yuko ndani yako, mwili wako umekufa katika dhambi kabisa.
Mm.
Kwa hiyo tutembee katika kufa dhambi kabisa katika maisha yetu, ili sisi basi tu ni rahisi kuenda kushuhudia wengine habari njema, tumpe tumaini kwa wale ambayo hawana tumaini.
Mm. Amen.
Jamani, watu wengi sana wanakaa maisha duni hiki na kile, lakini tukifundisha kutumaini Bwana,
Ni kweli.
Yeah.
I'm telling you, sisi tumeshapeleka mbali.
Hallelujah.
Amen.
Sasa Bwana atapima kila mtu. Kitabu chetu imeandikwa, kama kitabu chako ipo Malaki 3:16 amesema kwamba kama ukilia mbele za Mungu itakuwaje, itakuwaje? Atatafuta kitabu chako kipo.
Sawa.
Lazima tuwe na kitabu chetu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asanteni kwa kusikiliza. Tutaonana wiki ijayo wakati kama huu. Kwa heri kwa sasa, na pia asanteni kwa SMS zenu na pia simu zenu bado unaendelea kupokea. Barikiwe sana. Asante sana watumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Asanteni sana.
Amen.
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 Asante.